Muungano wa vijana kutoka kaunti ya Mombasa uliandaa maandamano kulalamikia hatua ya wabunge kubinafsishwa kwa gati namba 2 katika bandari ya Mombasa. Wanadai kuwa wabunge kutoka pwani wanaopinga kubadilishwa kwa kipengee cha ubaharia ni kuwanyima vijana nafasi zaidi za kazi. Francis Mtalaki ana maelezo zaidi kutoka kaunti ya Mombasa.
Waliandamana hadi afisi za mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif kulalamikia hatua za wabunge kupinga kubinafsishwa kwa gati namba 2 katika bandari ya Mombasa. Wabunge wakishikilia msimamo kuwa bandari ya Mombasa ipo na uwezo wa kuendesha gati hiyo, ila vijana hawa hawakubaliani na wawakilishi wao bungeni.
Vijana wingi ni maskini na kila aina ya mabaya yanaelekezwa katika kaunti yetu ya Mombasa ama Coast kwa jumla.
Tunasikitika sana tukiona wabunge wetu ambao wanapinga mswada huu ambapo utatufaidi vijana wetu. Sasa hatujui nia yao ni nini, wanatarajia sisi tufanye nini kama vijana.
Blue economy ina opportunities nyingi sana. Blue economy saizi kuna partnership ambayo national government imefanya kufufua ama kurevive Kenya National Shipping Line.
Kulingana na zaidi ya wabunge 20 kutoka pwani waliokuwa na kikao wiki jana, sheria hairuhusu kampuni za biashara za baharini kumiliki bandari, ila vijana hawa wanataka bunge kubadilisha kipengee 16 cha uchumi wa baharini.
Kuna opportunities nyingi sana katika blue economy. Tunaangalia kwamba vijana wetu wako mitaani hawana makazi. Sasa serikali imeweza kuorganize, kuna kuja kuwa na Bandari Maritime Academy, ambayo Bandari Maritime Academy itatupatia sisi ujuzi ya vijana wetu waweze kupata certificate na waweze kuingia melini.
Hayo ambao wanauliza wabunge, hata sisi pia tunashangaa kwa sababu kuna berth 13, 14 zimekuweko miaka yote hiyo, hakuna opportunities zozote ambazo vijana wamepata katika hizo. Kwa nini wao wanaangalia kwa hii moja, hawajaangalia zile nyingine zote ili tuweze kufaidika?
Opportunity zimetokea kwa vijana, inatekana hao wabunge ndio unge mkono, hawana budi, hawana opportunity nyingine apart from hiyo wa vijana. Kwa hivyo watupee chance, kwa hiyo opportunity tufaidike sote, na wao wa lay down, wakubaliana na hii serikali kuu wanaotaka kutusaidia.
Kando na nafasi za kazi, wanahisi kuwa uchumi wa taifa utanufaika zaidi kimapato na kwa wakazi wa Mombasa kuendelea kunufaika na shughuli za bandari ya Mombasa. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.